Wakati mwingine unapewa ukuu wa wilaya, kila kitu unamtegemea mkuu wa mkoa. Umepewa majukumu, umeapishwa na Mheshimiwa Rais, kafanye kazi. Usio mwoga. Unaogopa kufanya maamuzi, fanya maamuzi. Umepewa kipande, mkuu wa idara anakusumbua, chukua hatua. Huna mamlaka ya kumsimamisha kazi, mwagize mkurugenzi, simamisha kazi, huyu hatoshi, atasimamishwa kazi. Lakini nasema ngoja tumsubiri mkuu wa mkoa atakapofika, sio sawa. Nendeni mkafanye kazi bila uoga, mkafanye kazi bila uoga, fanya maamuzi. Na ndio maana Chuachua hapa kuna watu walikuwa wanakusanya mapato wanaweka mfukoni. Akaniuliza, mkuu, tunaendaje nalo? Nikamwambia sikiliza, agiza TAKUKURU wakamate, waingize wakachunguzwe, na majarada yako vizuri, watapelekwa mahakamani. Hayo ndio maamuzi. Una consult na go ahead, nenda, mengine fanya, afu baadaye tutakuja kushauriana huko, ili mradi tu unafuata sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwa waoga, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Sisi kazi yetu ni kuwasababishia nyie mkafanye kazi. Mwananchi kule anasumbua wananchi wengine, anawanyanyasa, unasubiri mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa aje afanye maamuzi. Niwaombe, kero za wananchi ni kwenda kijijini, haziko ofisini. Ukiwa mkuu wa wilaya wa kukaa ofisini, ukiwa mkuu wa wilaya wa kukaa ofisini, utakuwa una changamoto za kiutendaji. Nenda kafuatilie miradi yako, nenda kafuatilie shule zako, nenda kashuhudie watoto wako wameripoti shule, nenda kaangalie ufanisi wa watendaji wako. Niwaombe wakurugenzi, katoeni ushirikiano kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya.